Vipi atajitaharisha mgonjwa na vipi ataswali? Mtu yuko kitandani mgonjwa, afana Allah wa iyyakum, pengine ameshafanywa operation pale, ajitambua, atakiwa aswali akiwa kitandani pale, au na maradhi yoyote kitandani pale. Sasa atajitaharishaje? Ataswali vipi? Anasema yajibu ala almaridhi an yatatahhara bilma'i, kutapasa kwa mgonjwa kujitaharisha kwa maji. Kwa maana fayatawadda min alhadath alasghar, atatawadha kwa ajili ya, yani kwa kujiepusha na hadathi ndogo, atatawadha kutokana na hadathi ndogo. Tumesema hadathi ndogo maana yake ni kukosa udhu, ndio hadathi ndogo. Ukiwa huna udhu waambiwa una hadathi ndogo. Wayaghtasila min alhadathi alakbar, na ataoga au kuoga kwa sababu ya hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni mtu kupatwa na janaba, au ikawa mwanamke amepatwa na hedhi, au amepatwa na nifasi, yani baada ya kuzaa, ile damu inakuja baada ya yeye kujifungua. Kwa hiyo atajitaharisha kwa maji. Fa in kana la yastati'u at-tahara, fa in kana la yastati'u at-taharata bilma'i, akiwa hawezi kujitaharisha kwa maji, liajizihi, kwa sababu ya kushindwa kuyatumia maji, au khawfi ziyadati almaradhi, au kwa sababu ya kuogopea, kwa sababu ya kuhofu kuzidi maradhi, au taakhuri burihi, au kwa kuogopea kuchelewa kupona kwake, fa innahu yatayammam, hakika yeye atatayammam. Basi atatayammam. Hawezi kuyatumia maji kwa kuwa ameshindwa, hawezi. Kuna kushindwa kwenyewe kwamba akataja, au akiwa anaogopa kuzidi maradhi, kwamba akianza kutumia maji na kutokana na majeraha aliyonayo, basi majeraha yatazidi, vidonda vitaoza vile, au atachelewa kupona, hatapona kwa haraka, atatayammam. Sawa. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam. An yadriba al-ardha at-tahira, ni kuipiga ardhi iliyo tahara, sehemu ya ardhi tahara, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, darbatan wahida, pigo moja, atapiga kwa mikono yake pigo moja. Yamsahu bihima jamia wajhihi, atapangusa kwa hivyo viganja vyake kwa mikono yake hiyo uso wake wote. Thumma yamsahu kaffaihi, kisha atafuta, atapangusa viganja vyake, baadhuhuma bibadhi, baadhi yake kwa baadhi nyingine. Anatumia viganja ataipangusia kwenye kiganja kingine huku nje. Fa in lam yastati' an yatatahhara binafsihi, akitoweza kujitaharisha yeye mwenyewe, fa innahu yuwaddi'uhu, basi atamtawadhisha yeye, au yuyammimuhu shakhsun akhar, au atamtayamamisha mtu mwingine. Yani kama uko kitandani hapo, uko na maradhi, nimezungumza kitanda, si lazima kwamba uwe uko kitandani, kwamba ukiwa kwenye kiti labda haifai. Nakusudia kwamba uko kwenye kitanda cha maradhi, na sio lazima kiwe kitanda, hata kama umelala kwenye jamvi. Kwa hiyo kitanda msichukulie kwamba lazima sharti imesema kitanda pale, sasa usikakaa kwenye kiti, la, msichukulie hivyo. Kwa hiyo uko kwenye maradhi, afana Allah wa iyyakum, na huwezi kutumia kujitaharisha mwenyewe, Maji waweza kuyatumia, lakini huwezi pale wewe, yani ukitumia maji hutadhurika chochote, lakini wewe mwenyewe kwa ulivyo huwezi kuyatumia yale maji, yani huna uwezo ya kutumia maji mpaka mwingine akutawadhisha, basi utatawadhishwa. Sawa. Au maji yapo, lakini kwa maradhi ulionayo unashindwa kuyatumia yale maji, kwa sababu ukitumia maradhi yatazidi au utachelewa kupona. Lakini pia huwezi kuyatumia, kwa maana kwamba ukanyosha mkono ukachukua kama ni kopo au kwenda kwenye sinki kwa tawadha, huwezi. Lakini pia una kitu hiyo kingine, hata kama ingekuwa waweza, lakini sasa maradhi ulionayo hayakuruhusu wewe kutumia maji, basi utatayamamishwa. Kama ikiwa kutayamamu mwenyewe pia huwezi, mikono imekufa, huwezi kunyanyua mikono hapo ulipo, basi atakutayamamisha mtu mwingine, atakufanyia hivi ilivyofanyika, atapiga pigo moja katika ardhi, atapangusa uso wako na viganja vyako. Wa in kana fi ba'dhi a'dha'i at-tahara jurhun, unajua jarhun sawa sawa, jurhun, kukiwa hakuna katika baadhi ya viungo vya tahara jeraha. Viungo vya tahara vinafahamika, ima kwenye uso wako kuna jeraha, au katika mkono pana jeraha, au kwenye mguu kuna jeraha. Hivi vyote ni viungo vya udhu. Sasa umepatwa na jeraha mahali ambapo panatakiwa udhu upite. Sasa ikiwa katika baadhi ya viungo vya tahara kuna jeraha, fa innahu yaghsiluhu bilma'i, atakiosha cha kiungo kwa maji. Fa in kana alghaslu bilma'i, kukiwa kukiosha kwa maji yuathiru alayhi, kuna muathiri juu yake, masahahu mashan, atakipangusa tu, atapangusa pale juu. Una jeraha katika mkono wewe, afana Allah wa iyyakum, jeraha pakubwa jekundu kabisa, mathalan una kidonda hapa, labda umeumia, umejikata. Sasa ukisema waosha, maumivu makali yanazidi, au upatachelewa kupona, au maradhi yataendelea. Basi wewe cha kufanya utapangusa pale juu tu, utafuta kwa maji. Tumeelewana? Atafanyaje? Fayabullu yadahu bilma'i, atautotesha mkono wake kwa maji, wayumirruha alayhi, kisha ataupitisha juu yake. Kwa mahali pa kuosha, maadamu pana jeraha na jeraha ukiliosha litaathirika, basi pangusa kwa maji. Almasah, kama vile unavyopangusa kitu, basi upanguse pale kwenye jeraha. Fa in kana almashu yuathiru alayhi aidha, na kukiwa kule kupangusa kuna muathiri vile vile, taathiri juu yake vile vile, fa innahu yatayammamu anhu, basi yeye atatayammam kwa ajili ya ile jeraha. Mnaelewa? Hebu baadhi kwanza, afu turudi katika maelezo hapo. Naam, tuendelee, tulifafanue suala hili. Barakallahu fikum. Nasallallahu ta'ala yufaqihana fi ddin. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala akizungumzia kuhusu mtu mwenye jeraha katika kiungo cha udhu, ikawa hawezi, kwanza atakiwa aoshe, kama ni mahali pa kuosha aoshe kama kawaida, ila itakapokuwa kule kuosha kwa maji kuna athiri lile jeraha, ima maumivu makali yanapatikana au maradhi yataendelea kuzidi, kama ni jeraha litaendelea kutanuka pale, au atachelewa kupona, kupona kwake kutachelewa kwa sababu yale maji maji, basi anaambiwa apanguse kwa maji tu, apanguse, asioshe, apanguse. Ikiwa hili nalo ni tatizo kwake, mama ameambiwa usiguse kwa maji hata kidogo, Tayib, sasa hali kama hiyo anaambiwa basi atatayammam kama vile anavyotayammam anapokuwa amekosa maji au ameshindwa kutumia maji, kwa maana ataosha viungo vyake vyote kama kawaida, ila akifika pale hatapaosha kwa maji, atapaacha. Au kama ni sehemu tu, basi kama ni mkono atauosha ule, ataosha sehemu ambazo maji hayatafika pale, atapaacha pale kwenye ile jeraha, ataosha sehemu nyingine, lakini itamlazimu atayammamu tena, atayammam lakini kwa ajili ya hapa palipoumia. Sawa, tayammam kama kawaida kwa kutumia mchanga, sema kutayammam kwa kutumia mchanga, yani si kwamba utachukua mchanga utanyunyiza pale. Kutayammam, utapiga dharba, utapaka uso kisha na viganja vya mikono. Sawa, hii ni kwa ajili ya lile jeraha, kwa sababu ameshindwa kuliosha au ameshindwa kupangusa juu yake.